Leo ni tarehe 20 ya mwezi wa 11 mwaka 2022. Kwa moyo mkunjufu kabisa ni kukaribishe kunako dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Mimi ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Kikubwa ni kukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kabisa unajiunga nasi, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa za habari mpya. Lakini pia tupo Facebook, Instagram pamoja na Twitter, tunatumia jina la Toka Zamani TV, tufuate huko. Na bila kupoteza wakati tunaanza dukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Samia, mabalozi jipangeni vyema. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Awapa majukumu viongozi wa dini. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Dr. Mwinyi apongezwa kuimarisha demokrasia uchumi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. WATUPWA jela miaka 20 kukutwa na kakakuona. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti hili limeandika tatizo la umeme la baki historia TANESCO. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika UVCCM yamtaka Dr. Bashiru kuomba radhi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti ya Habari Leo limeandika Mpango atoa siku 7 mgogoro uchimbaji mawe. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Samia atangaza mwelekeo mpya wa nchi kimataifa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika hali tete maziwa yaadimika nchini. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili na ukurasa wa 3 wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika mgambo wa jiji Dodoma wavunja meza ya magazeti wabeba mali. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 6. Lakini pia gazeti hili limeandika Bashiru aliamsha vijana wamshukia. Habari inaendelea kwa urefu zaidi kwenye ukurasa wa 6 wa gazeti Mwananchi. Lakini pia gazeti Mwananchi kwenye ukurasa wake mbele, gazeti hili limeandika show ya anza Qatar 2022. Habari kwa urefu zaidi inapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Pata nakala yako ya gazeti Mwananchi liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti Mwananchi. Ninalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni tatizo la ukame, Samia tunaadhibiwa kwa makosa yetu, awapa majukumu viongozi wa dini, ataka mabadiliko sera mambo ya nje, akiteta na mabalozi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Daktari aeleza jinsi alivyochota damu katika mwili wa daktari mwenzake. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5. Zitto aliamsha sakata la gesi asilia. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika ripoti maalum, punda wa kukodi walivyogeuka lulu, ukame ukitikisa vijiji. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Nipashe yaliyomo limeandika UVCCM ya mjia juu Bashiru. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Tanzania yapiga hatua ubora wa huduma ya choo. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 7. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika Yanga Dodoma Jiji hesabu za kamilika. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti Mzalendo mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili, mambo matano Rais Samia kwa viongozi wa dini, azungumza mambo mbalimbali kuhusu hali ya nchi ikiwemo chakula, amani, umoja wa kitaifa, ajira. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Mzalendo limeandika vigogo Zanzibar wawagonga wanaotaka kuivuruga SUK. Mzee Baraka Shamte amchambua Rais Dr. Mwinyi kuwa kiongozi bora. Wanahabari waandamizi watoa ushuhuda wa uongozi bora wa Dr. Mwinyi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti Mzalendo. Mzalendo limeandika chanzo wanaougua ugonjwa sugu kutotumia dawa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 7. Zifahamu taratibu za mahakama ya watoto. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mzalendo limeandika mabalozi wapewa kazi kuichambua sera ya nje. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3.
Kagame Kenyatta wateta kuondoa waasi M23 nchini DRC. Habari katika kurasa za ndani za gazeti Mzalendo, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mzalendo Jumapili ya leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Samia mabalozi kasimamieni diplomasia ya uchumi, awataka wajipange kukabili mabadiliko ya dunia. Habari kwa urefu zaidi inapatikana kwenye ukurasa wa pili wa gazeti Zanzibar Leo. Lakini pia Zanzibar Leo limeandika Dr. Mwinyi aridhishwa ujenzi wa hospitali ya mkoa. Habari katika ukurasa wa pili. Hemedi apongeza mabalozi kukutana Zanzibar. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Wadhalilishaji watumia ndoa kumalizia kesi za udhalilishaji. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Viongozi mkutano wa APEC waishinikiza Urusi kuachana na vita na Ukraine. Lakini pia gazeti hili limeandika serikali yatumia bilioni 420 kulipa madeni ya wazabuni. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na wazi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Gazeti Zanzibar Leo linatupa nafasi ya kutazama habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani Jumapili ya leo, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni siri ya jezi nyeusi Yanga, Feitoto atia neno mzuka ulianza kwa Waarabu. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika Simba mpya tamu, Boko apiga hat-trick Chama balaa, matokeo ikiwa ni Simba 4 Ruvu Shooting 0. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mwanaspoti limeandika kumekucha Qatar ni Novemba 20 hadi Disemba 18. Hili ni kombe la dunia linalochezwa nchini Qatar. Undani wa taarifa hiyo unapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Ufaransa ndio mabingwa wa utetezi wa kombe hilo waliotoa baada ya kufunga Croatia kwenye fainali ya mwaka 2018 nchini Russia. Lakini pia gazeti hili limeandika TPL leo Jumapili Namungo versus Azam FC, mchezo unapigwa saa 1 kamili Majaliwa Stadium. Lakini pia gazeti hili limeandika kundi A leo Jumapili Novemba 20, uwanja wa Al Bayt, Qatar versus Ecuador, mchezo utapigwa saa 1 kamili usiku. FIFA rank Qatar ni ya 50 huku Ecuador ikiwa ya 44. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Hata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti Spoti Raha mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni kocha mpya Simba, huyo hapa amewahi kuifundisha Fulham ya England. Matola anaondoka, Juma Mgunda msaidizi kuleta majembe mapya Januari. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Fei Toto kumfuata Samatta Ubelgiji, uongozi wa Yanga wabariki, mwenyewe afunguka yote. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Wenyewe wamerudi, Boko amjibu Mayele, Simba ya kaa kileleni Namungo kuivunja rekodi ya Azam FC. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Sport Raha Jumapili ya leo limeandika Rosary kutoa Goddess. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti Sport Raha, burudiko tosha. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele na gazeti Sport Raha. Linakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.